Waziri mkuu wa mashabiki duniani, mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga, wa Azam, wa Manchester, mimi ndo waziri mkuu. Nimesema leo ifungwe counter, ifungwe guest, ifungwe hoteli, lazima tulale naye mbele mzee baba. Si unanielewa? Leo ni mwendo wa kata funua, kata kata kata.
Funua. Funua. Funua.
Ndio leo mzee baba nimwambia huyu nitampiga kama ngoma leo. Sio chini ya goli 7. Kama ngoma, unajua kama ngoma. Hao mwanako wana nani? Mimi na Aziz Ki kutoka Ivory Coast MVP. Mimi na Fiston Kalala Mayele mchezaji bora wa Kongo ni naye. Wao wana nani? Nina Bigirimana kutoka Newcastle United. Hapa mzee baba na wakili msomi na Bernard Morrison wakili msomi. Wao wana nani? Hapa nina Shabani Juma mzee baba anamwaga maji, anazoa mwenyewe.
Lakini Zalan sio wanyonge kama unavyofikiria, ni mabingwa wa Sudani ya Kusini.
Zali kama nyonge nakwambia hivi. Wewe bingwa katika nchi zote za jangwa la Sahara. Sudani ya Kusini imeanzishwa mwaka 2011, wao wamekuwa mabingwa mwaka juzi, ligi yao imeanza mwaka 2013. Wao na pia kama ngoma. Kama mwaka jana ambaye amecheza shirikisho bo finali, ninamkunguta nje ndani ninavyotaka sembusa hadharani. Wana nani? Wana Bigirimana kutoka Newcastle United, wana MVP. Haya ndo mashindano ya Aziz Ki, ndo mashindano yake ya kabingwa. Haya ndo mashindano ya Bernard Morrison, mashindano ya kabingwa. Mimi nakuja ni bingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Bingwa hii, bingwa mtarajiwa klabu bingwa. Sio umeelewa? Mimi ndo bingwa katika nchi hii. Kwa leo bingwa anacheza na bingwa anawakilisha nchi. Yule ambaye ameenda kwa viti maalum baadaye utasikia matokeo yake.
Lakini mmekuwa mna matokeo mazuri kwenye michuano ya kimataifa. Mechi ya mwisho dhidi ya Vipers United ya Uganda, mabingwa wa Uganda, mlipoteza hapa kwenye siku ya Mwananchi.
Blaza. Blaza, ile bonanza blaza, hebu elewa hivi. Katika nchi hii, katika nchi za jangwa Sahara, timu ya kwanza kucheza mashindano ya klabu bingwa ni Yanga mara mbili mfululizo, mwaka 69, mwaka 70. Katika nchi hii timu ya kwanza kucheza robo finali ni Yanga mwaka 74. Katika nchi hii timu ambayo imechukua makombe mengi ni Yanga, makombe 28. Katika nchi hii ambayo imechukua makombe ni mengi Yanga, makombe 80, Simba 55. Haya ndio mashindano yetu sisi. Simba alikuwa anatembea nyota yetu, wenye timu yao ndio wamekuja, wenye mashindano ndio sisi tunakuja. Hawa Zalani wameingia chuo cha kike, tutamdunda kama ngoma msimu huu. Umeelewa? Tunamdunda huyu, tunamtaka aje Wydad Casablanca finali. Haya mashabiki wa Yanga, hebu relax, sema relax.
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 Sisi masikia, sisi tunatoka finali. Hatuendi makundi tunapitiliza, robo finali tunapitiliza, nusu finali tunapitiliza. Finali tutakutana na Wydad au National. Haya ndio mashindano yetu. Wachezaji hao hatujawaleta katika mashindano ya ndani kwa ajili ya kabingwa. Sisi ndio mabingwa mzee baba, si unanielewa? Leo ndio utamwona Aziz Ki, mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu. Ndio leo Messi mweusi, Lapuga, ndio leo mashindano yake haya.
Ni kipi hasa kinakupa imani? Ni kitu gani hasa kinakupa imani kwamba leo mnaibuka na ushindi?
Sisi tumecheza mechi 40 bila kufungwa. Ndio timu sio mechi za ndani.
Ni mechi za ndani, lakini hii ni klabu bingwa.
Umeshinda kunielewa. Acha kwa bingwa na mashindano yote. Mwaka jana tumefungwa mashindano gani? Ngao ya Jamii tumebia unbeaten. FA unbeaten, ligi kuu unbeaten. Umeelewa? Ukichukua mashindano yote tumecheza mechi 40 bila kufanyaje? Bila kufungwa. Ndio timu ambayo inaongoza katika jangwa la Sahara kote katika nchi yote. Kwa timu ambayo haijafungwa ndio hii. Sasa kwa nini mimi sitambe? Mimi na Aziz Ki MVP kutoka Ivory Coast mzee baba. Ninawapa fundi mzee baba, nina classroom, yani Kilibangala. Wao wana nani?
Mara baada ya dakika 90 ikiwa matokeo hayatakuwa vile unavyotarajia, nguvu hii utakuwa nayo?
Nakwambia hivi mbuzi kafia kwa muuza supu. Leo matokeo ni moja tu. Afe kipa, afe beki. Leo tunamtia chini, sio chini ya goli 7.